Bwana, klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kupunguza baadhi ya wachezaji wengi sana, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao watu hawakuzania kama ataweza kupigwa panga ni Fabrice Luamba Ngoma. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti hivi. Aliweza kusema, habari za asubuhi watu wote. Napenda kuchukua muda huu kuwashukuru kila mmoja. Vile vile anasema waliweza kunifanya mimi niweze kujisikia nyumbani nikiwa ndani ya Simba. Vile vile anaweza kusema asante sana Mheshimiwa Salum Try Again pamoja na Boss Mo kwa kumfanya aweze kuchezea Simba kwa misimu miwili iliyopita. Vile vile anapeleka shukrani zake kwa kocha pamoja na benchi la ufundi. Vile vile na wachezaji ambao walikuwa wanabadilishia chumba cha nguo pamoja. Lakini vile vile anaendelea kusema waliweza kufikia malengo na kuweza kujenga kumbukumbu nzuri wakiwa ndani ya Simba. Na kumbukumbu ya Simba haiwezi kupotea kwenye akili yake na kwenye moyo wake. Vile vile anawashukuru sana washabiki wa Simba kwa kuweza kumsapoti. Anasema kamwe hatowaangusha na wao wasimwangushe. Yani hapa anamaanisha anamkubali zaidi na kocha Fadlu. Vile vile anaweza kusema Mungu awabariki sana wadau wote wa soka Tanzania kwa kuweza kumuonyesha upendo na love kwa kipindi chote hicho cha miaka miwili. Lakini kumbukwe lungu hili aliishii tu kwa Fabrice Luamba Ngoma, litatembea kwa Augustine Okejepha, lakini lungo hilo hilo pia litamgusa bwana Ateba, lakini lungu hilo pia litaenda kwa Debora Fernandes Mavambo. Hao ni wachezaji wa kigeni, lakini kwa wachezaji wa ndani mtu kama Omari Omari lungu halitoweza kumwacha salama. Mtu kama Charles Barua lungu halitomwacha salama. Mtu kama Kijili lungu halitomwacha salama. Mtu kama kipa namba 3 wa Simba lungu halitomwacha salama. Ikumbukwe Aishi Salim Manula msimu wake unaisha na atatambulishwa rasmi kwenye klabu ya Azam FC. Lakini vile vile Ayub Rakredi naye dirisha hili msimu unaisha, atarejea katika ligi ya nchi ya Morocco. Kumbuka hii ni Bongo Complex Media, usiache kulike, kusubscribe pamoja na kushare.